Serikali imeendelea kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa wa mafuriko maeneo tofauti nchini. Akizungumza kwenye shughuli ya ugavi wa chakula hicho kwa waathiriwa, seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana amesema kwa sasa wakazi wote wa Tana River wana uhitaji mkubwa wa chakula baada ya shamba zao kusombwa na mafuriko. Mungatana amewasihi viongozi pamoja na mashirika ya kijamii yanayotoa msaada wa kibinadamu kukoma kutoa chakula kwa mapendeleo. Kwa upande wake, naibu msemaji wa serikali la kitaifa Mwanaisha Chidzuga amesema serikali ya kitaifa inajizatiti kuhakikisha waathiriwa wote wa mafuriko wanapata msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Mimi nahakikishia kwamba serikali iko na nyinyi. Naibu wa rais atakuwa eneo la Tana River na mawaziri wakileta msaada zaidi wa chakula. Kwa hivyo sisi kama serikali kuu tunawaambia kwamba tuko pamoja, hatujawasahau. Pengine msaada umechelewa, lakini utafika.
Na imani yetu ni kwamba hakuna mtoto ama mama ama kijana wa Tana River ambaye atakufa njaa. Saa hii tunajua serikali kuu wanapanga kuleta chakula na serikali ya kaunti wanapanga kuleta chakula, lakini tunasema wakati chakula hii itafika, wasiangalie peke yake watu wa barabarani, waangalie hata watu ambao wako kwa miji.